Bana, nimekutana na mzee wangu hapa, tupige naye maneno mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Vipers hapa leo. Mzee wangu, heshima yako.
Marhaba, ujambo bwana?
Sijambo, vipi vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Salumu Mkumba, maarufu kule Mbagala wananiita mzee wa Simba.
Wajina.
Naam.
Sasa somo yangu wajina wangu, umeuonaje mchezo leo?
Mchezo kwa ujumla nimeuona, tumepata matokeo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kilio changu, si mtaalamu wa kuwakosoa makocha sijui nini, mimi wale watendaji mle ndani, wachezaji kwa kweli hawaonyeshi kwamba wana uwezo binafsi. Ukiwatoa wachache wanaonyesha uwezo binafsi na kutupa matokeo. Wachezaji wanapoteza pasi ovyo. Leo zimepotea pasi ambazo naamini kama Vipers wangekuwa wazuri wangetuadhibu kwa pasi za ovyo ambazo zilikuwa zinatolewa. Pasi hazifiki, pasi hazina macho. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimehudhunika kwa hilo na nimeumia kwa hilo. Kwa makosa tunayoyafanya yatakuja kutuadhibu, pengine tukaja tukajuta. Lakini mimi na imani ya benchi la ufundi, ukitoa hawa wanaolalamikia makocha, kocha silika yake ndio vile alivyo. Akipata goli anafurahi kupita hata wachezaji. Hiyo ni silika yake kwa sababu ndio kibarua chake. Lakini niombe wachezaji, kama kuna manake tumetoka kwenye uchaguzi na uchaguzi ulikuwa na makundi. Sasa kama kuna watu wanawashawishi wachezaji wacheze chini ya viwango, hiyo kwa Simba tunapotea. Waache. Furaha yetu sisi Simba kufanya vizuri. Leo tunafika mahala watu wanawapelekea majina ya kipuuzi, sisi kuitwa akina Zuena. Sijui tafasiri yake ni nini, lakini kwanza wametuita makoro. Kwa lugha ya kwetu sisi wa Ndengereko wa Zaramo, kwa lugha ya kwetu ni watu wa upande wa kikeni.
Okay.
Unaona bwana, ni watu wa kikeni. Sasa kutokana na mazingira hayo, tuwaombe waache. Unajua majina ya kashfa hata sisi tunaweza tukatoa, na tunaheshimu kwa siku ambayo wao wamechagua kesho kufanya ndio siku yao na nini, tunaheshimu, lakini waache maneno ya kupeleka peleka maneno ya kipuuzi. Wanatuita majina ambayo hatustahili. Timu ya kiume, naona timu hii ya kiume,
Ndio. Au sana sana ni mashabiki wa timu pinzani wale.
na ndio hivyo, kwa sababu yani kutuita makolo, kutuita sisi kutuita sisi makina Zuena.
Ndugu yangu, mpira bongo hujui wenzako.
Mpira ni ustaarabu. Unaona amebadilika.
Wanasema Zuena amebadilika.
Sasa sijui tafasiri yake, sijui kwa sababu hata wewe Zuena mwenyewe mimi sijui maana yake ni nini. Unaona bwana, lakini waache zile lugha mbovu mbovu.
Sawa
Huu ni mpira, mpira ni burudani. Sisi tunawaombea na wao wafanye vizuri ili Tanzania ikiwezekana mwakani zitoke timu sita kama utaratibu ulivyo utakavyokuwa. Sisi tukiingia katika ngwe hizo, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza tukaongeza timu zingine.
sahihi kabisa.
Lakini wakileta hii tantalila tutarudi kule kule. Wao sasa hivi unajua sisi tumecheza ligi hizi mpaka kufika robo finali katika hali ngumu. Wao wanaenda viwanjani kuwapokea, lakini sisi tunakuja hapa tunawapiga watu. Unaona? Sasa mazingira hayo, mazingira yale sisi hatutaki kuyafanya kwa sababu tunajua mpira burudani. Mpira hii burudani, isiwe bugdha bugdha.
Sawa sawa.
Hilo nilikuwa naomba tu wachezaji wajitume.
Sawa sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa nafasi ya makundi sasa hivi mpo nafasi ya pili, robo fainali tunaenda tena au kuna nguvu ifanyike?
Panapo majaliwa, kwa sababu leo kule mtu kafa tatu nyumbani kwake. Sasa tuna imani katika mtiririko huu, huyu atakayekuja na hakika lazima naye atapigwa. Atapigwa tena zaidi ya goli moja.
Toki mtu.
Atoki mtu kwa Mkapa.
Sawa sawa.
Slogan yetu iko pale pale. Atoki mtu, na insha Allah tuungane, tupambane, tushinde, tuingie robo finali. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuvuke nusu finali. Lakini chonde chonde wachezaji wajitume, wanawatia aibu makocha wao.
Mzee. Sawa sawa. Basi mzee wangu Salum, shukran sana.
Amina rabbil alamin.
Naam, mzee wangu Salum Wajina.
Yana story hapa bado na uchungu na mashabiki wa Simba Sports Club kwenye ushindi huu wa leo. Baki Bongo 24.
Kama nawezekana, kama muda bado upo, ya mambo poa.
Mabadha vipi? Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, umevaa shati nyeupe, ni shabiki wa Simba umevaa?
Mimi ni shabiki wa Simba kabisa. Si unajua watu sisi tunavaga nyekundu nyekundu au nyeupe nyeupe au nyekundu na nyeupe.
Bwana.
Ndio nguo zetu zinajulikana.
Na una furaha ya mchezo wa leo?
Mimi nimefurahi. Kuna kipengele ambacho alikuwa anasema kwamba hatuwezi kushangilia goli moja.
Aha.
Ni kweli wanachosema, lakini kwangu mimi naomba nije kwa historia ya nyuma kwanza, tulivyofungwa zile tatu.
Ndio.
Ukija kwa maisha ya kawaida ni sawa na mgonjwa umepelekwa ICU.
Ndio.
Tulivyoenda kule Uganda tukawapiga moja, ni kama mgonjwa ameanza kupata nafuu sasa, naanza kufanyaje?
Tembea.
Ehe. Wamekuja hapa yani mgonjwa sasa anaelekea kukuruhusiwa kwenda nyumbani kufanya shughuli zake, kwa sababu tayari tumeshinda hii mechi na kule kwao tumeshinda. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuweza kufurahia ushindi huu wa leo, lakini kwenye mambo ya makundi kama walivyosema wenzangu kwamba wanasema kwamba tumetoka kwenye uchaguzi. Ni kweli uchaguzi umeisha. Uchaguzi ukiisha, kinachofuata ni kazi.
Ndio.
Tunaungana, tunafanya kazi, tuwe kama Simba ya misimu mitatu minne iliyopita.
Sawa sawa.
Simba tulikuwa tunafika hadi nusu fainali kabisa yani. Unaona? Simba ilikuwa sio ya kwenda na kujivuta jivuta, hapana.
Ndio.
Lakini nimefurahi kwa sababu mechi ya hii hapa tumeshinda na mechi ya wiki inayokuja nina imani tutashinda. Endapo makundi kama ataondolewa ndani ya Simba, viongozi wakiungana wote kwa pamoja, makocha wote wawili, kwa sababu pale upande wa makocha nina wasiwasi.
Ah.
Huyu mgeni huyu kocha mkuu pamoja na Bwana Ngunda, nao ninavyoona mimi hakuna maelewano mazuri kati ya yeye.
Naona wanakumbatiana sana baada ya goli.
Of course hauwezi ukaonyesha ishara kwa watu wote waonekane kwamba hawaelewani. Lazima wafiche vitu ili kuwaficha watu wengine wasijue kinachoendelea, ila kwa wenye akili wanajua kwamba ni kitu gani kinaendelea ndani ya uongozi wa Simba. Waachane na mambo ya waelewane. Kama Ngunda hajampenda huyu na anaona kwamba anaipeleka timu yake vibaya, apeleke maombi yake kwa uongozi. Uongozi upo, utamsikiliza, kwa sababu hii timu huyu kocha amekuta timu.
Ah.
Bwana Mgunda ametusaidia kufika tulipofika tangu tulipoachana na yule kocha. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Ngunda ana uwezo wa kuongea ndani ya uongozi wakamsikiliza kwamba bwana, ninachokiona huyu mwenzangu hatuko sawa. Unapasua tu ya ile inapasuka pale, mambo
Shughuli ishe mapema.
Kingine upande wa, sitaki kuzungumzia sana kwamba eti wachezaji hawajitumi. Watashindwa kujituma endapo makocha wenyewe kama hawaonyeshi, hawawapi morali ya kwenda uwanjani.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa mfano, angalia mechi ilivyoanza kipindi cha kwanza. Timu ilikuwa imechangamka. Kipindi cha pili wameingia wamepoa. Yaani ni kama kwamba wameridhika na goli liliyopo. Yaani wakawa, yaani ni kama kwamba wameridhika kwamba tupoteze muda. Ni kupoteza muda, mimi nakubaliana kwamba wamepoteza muda kwa kukubaliana na goli waliolipata, lakini Simba sio ya kupigwa goli na sio ya kupiga goli moja kwa hii timu.
Sawa sawa.
Niungane na msemaji wa mwisho wa pili nilimkuta anasema kwamba timu tukikutana, Simba tukikutana na timu kama hii tunawapiga tatu, tunawapiga nne mpaka tano. Hii magoli tulio yakosa ni zaidi ya 6.
Sawa sawa.
Ukija kwa kuangalia kipindi cha kwanza hadi cha pili, magoli ni mengi tumeyakosa kwa uzembe wa wachezaji wa baadhi ya wachezaji.
Basi mzee wangu, shukrani sana.
Yeah, napenda kuwashukuru sana, lakini na mimi pia niwape hongera.
Ah.
Hii media nimekuwa nikifuatilia mara kwa mara, hususan kwenye mambo ya michezo.
Ah bana.
Ni mdau mkubwa sana, mdau mkubwa sana.
Ay, bana shukrani sana. Brother unaitwa nani brother?
Mimi jina langu naitwa Paulo Filipo au jina langu maarufu naitwa Kapo Shotumba, ni mwanamuziki.
Ah. Bana.
Mimi ni mwanamuziki, napatikana kwenye bendi ya Tukuyu Sound Band.
Ah.
Yeah, kwa hiyo mbali na muziki mimi napenda michezo.
Asante sana.
Yeah.
Nimefurahi sana kukutana na brother Paulo, shabiki wa Bongo 24 kwenye masuala ya soka.
Yeah. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na sisi tutakuwa bega bega na wewe katika masuala ya muziki, lazima tuende na wewe humo humo.
Niwape tu na ratiba mwijue kabisa.
Yeah.
Sisi Tukuyu Sound Jumatano huwa tunapatikana pale Liquid.
Kesho. Kwa hiyo kesho tutakuja kuangalia wao wenzetu wa Yanga. Tukitoka hapa tutaenda Kurasini hapo Liquid. Alhamisi tunapatikana pale Sinza kwenye ukumbi unaitwa Boardroom.
Okay, yeah.
Na siku ya Ijumaa huwa tunapatikana Tabata kwa Walabata kwenye ukumbi wa Sports Lounge, zamani ulikuwa unajulikana kwa jina la Kwetu Pazuri.
Okay, sahi.
Jumamosi huwa tunapatikana Plus 255 Mikocheni. Jumapili tunakuwa kwenye ukumbi wetu wa nyumbani pale Mawasiliano Park.
Bwana, swali imeisha hiyo wiki itakuwa ni kati yangu na wewe Brother Paulo.
Bwana, Karibu sana.
Tutatembea kwa pamoja. Asante sana.
Uone vipaji vya madogo yanayoibukia kwenye mziki wa dance.
Imeisha hilo.
Au sio?
Mame nipo karibu na nyinyi.
Pamoja sana. Pamoja.
Tuondoke.